Watoto hawa tunaletewa kutoka ustawi wa jamii ambapo tunashirikiana na Kitete. Na walio wengi hapa ni watoto ambao hawana wazazi. Mama wanakuwa wamefariki lakini baba wanakuwepo. Kuna mtoto yuko hapa, yule mbeba anaitwa Deusi. Yeye toka ameletwa hajawahi kuja kuona na wazazi wake hata siku moja. Alafu kuna huyo pia mama yake naye ni mwehu, lakini tuko naye hapa. Tunalea mtoto pamoja na mama. Alafu kuna huyo hapo nyuma, na yeye huyo aliokotwa katika nyumba ya mtu katika mazingira tofauti tofauti, ni hapa hapa Tabora. Kwa hivyo basi tunalea watoto kuanzia 0 mpaka miaka 2. Wanapofika miaka 2 wazazi wanaruhusiwa kuja kuwachukua watoto wao na kwenda nao nyumbani. Lakini ambao hawana wazazi wanachukuliwa kwenda kituo kingine kipo Kazima pale ni cha mzungu. Ni hivyo tu. Lakini kwa mahitaji yoyote watu wanajitolea, wanatuletea kwa kuwasaidia watoto wenye uhitaji. Na sio watoto tu, kuna nyumba kina babu pale wa kiume na kuna kina bibi ambao wasiokuwa na uwezo. Ni hivyo tu.
Kwa watoto wenu hawa mahitaji yao makubwa ni nini?
Hapa kuna Pampers, kuna maziwa ndio yanayohitajika sana, hususan kama huyu yule mbeba hapa. Huyu naye tumeletewa juzi, mamake ni mwehu. Lakini kinachohitajika sana ni chakula cha watoto tu, maziwa, Pampers na mavazi, hivyo tu.
Ni kipofu. I am a blind man. Na huko nilikotoka nilichomelewa nyumba yangu na eneo nikang'ang'aniziwa kunyang'anywa mpaka nikajikuta nimefika kwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Basi ikawa ndio hivyo, kwa huruma za Mungu wakaenda wakanipa sehemu nusu ya eneo langu huko. Nina ekari 25. Sasa mpaka hivi lengo langu ni kwenda kuuza, kwa sababu najua kwa hali ya upofu wangu nikienda huko nitasumbuka sana, nitaishi vipi? Ndio maana nipo hapa wapendwa.
Watoto na ndugu, familia.
Ninao watoto lakini hawanijali kwa sababu mama yao kakaa tofauti. Hawana shida na mimi kabisa.
Tumekuja hapa kama uongozi wa ELCT SACCOS kwa ajili ya kuleta msaada kwa watoto na watu wazima waliopo, wale wazee, wabibi na wababu. Na msaada huu tumeutoa kwenye fungu ambalo tuna siku ya wanawake duniani ambayo tunaadhimisha leo kwa mara ya mwisho.
Hiyo imepita sio?
Hii
Wanawake yeah.
Imeshapita.
imeshapita, lakini mpaka tunafunga mwezi.
Yeah, sawa.
Kwa hiyo katika zile hela tulizochangishana tukaondoa hapo fungu lile la 10, ndio tukaleta kwa ajili ya hawa ndugu walioko mahali hapa, ambayo hiyo ni sheria, ni msingi katika sheria zetu za ushirika.
Sawa sawa.
Ndio maana tukaleta hapa ili tuwasaidie, na sisi tunapokwenda kula tunajua kwamba kuna ambao wameshakula kabla yetu sisi.
Sawa.
Mungu awabariki sana.
Wewe pia asanteni sana.
Asante. Asante.
Asante sana.
Karibuni sana.
Na pia nasalimia heri ya siku ya Pasaka.
Asante sana sister.
Mungu awabariki.
Amina.
Asanteni sana.
Tunashukuru sister.
Kuleta vitu yote kwa ajili ya watoto na wazee. Ye Tabora imeanza 68, ye nyumba ya kwanza kwa Afrika. Ya baadaye ye nyumba ndio imeanza mahali pengine wote kama Rwanda, Uganda, kila mahali tunayo nchi dunia mzima tunayo nyumba tunafanya kazi hiyo. Ye imeanza kazi Takatifu Teresa Calcutta, ndio huyu pale. Umeona pale? Ndio huyo ameanza hii kazi. Huyu mtu wa Albania, lakini alikuwa amekaa India miaka mengi sana, ameona maskini pale, ameanza hii kazi kusaidia maskini. Tunasaidia maskini kwa maskini bila hela, bila chochote. Tunafanya kwa moyo wetu tu kwa ajili ya Mungu. Kila mtu tunaangalia Mungu, alafu tunafanya kazi. Hatuchukui mshahara yote, hata kanisani, hata kwa serikali. Tunafanya tu bure.
Tumekuja Tabora, lengo kuu kama mnavyojua, mwezi huu tuliadhimisha siku ya wanawake duniani, Na tumefanya katika kila matawi tulionayo sehemu mbalimbali, na leo tumekuja kuhitimisha katika mkoa wa Tabora. Tunakwenda kukutana na wanawake, tunakwenda kuangalia mafanikio wanawake walioyapata katika mkoa huu kupitia ELCT ND SACCOS, kwa sababu kama mnavyojua wameweza kuwezeshwa kiuchumi, wakakuza biashara zao, wakakuza familia zao na mambo mengine ambayo yalikuwa yanahitaji fedha. Leo hii tumetoka kuweza kutoa kile kidogo tulichokuwa tumekiandaa katika eneo ambalo tumekwenda la masista wa Katoliki, na kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa kwa wale masista. Kwanza, umri wanaowapokea wale watoto, wametuambia wanapokea watoto kuanzia mwaka 0 na kuendelea, lakini wakifika miaka 2 wanaweza wakachukuliwa na ndugu au wanapelekwa kituo kingine tayari kwa kuandaa kwenda kuongeza elimu yao kuanzia hiyo awali. Na nimejifunza kwa moyo walionao namna ya kuhudumia wale watu. Kama mnavyojua, mahitaji maalum kwa watu wanaoweza kutoa huduma kweli inahitaji moyo. Lakini nimefika pale, kwanza usafi walionao. Usafi walionao unasababisha hata afya ya wale watu inaonekana kwamba wanajaliwa, kwa sababu hakuna aliyekonda, watu wanang'aa, nyuso zinang'aa, ngozi zinang'aa. Kwa hiyo naamini kabisa wanatoa huduma iliyo bora. Nikiangalia kale katoto kadogo kana umri mdogo sana, sidhani hata kama mwezi kamefika, lakini wanavyokachukua, yani hata ukikashika katoto una enjoy kukabeba. Kwa hiyo naamini kabisa jamii inayotuzunguka Watanzania, pale tunapokuwa tunaona kuna mahitaji, jamii inahitaji au familia fulani inahitaji, tuweze kujitoa kwa moyo kama wenzetu ambao nimeona wanavyojitoa kwa moyo. Yule sister ameongea akasema hakuna pesa yoyote ambao wao wanaipata, ila wanategemea misaada kutoka kwenye jamii au taasisi zozote ambazo zinakwenda kwa nani pale. Lakini angalia, hamna mahali wanapata funds, hakuna mahali wanapata labda tuseme ruzuku kutoka sijui sehemu gani, lakini wale watoto ukiona wanavyolelewa, wewe mwenyewe huwezi amini. Wafanyakazi wa pale wanafanya kazi kwa moyo. Usafi niliokuta pale ni hali ya juu. Nashukuruni sana wanatabora kwa namna mnavyoendelea kutoa chochote kupeleka kwenye vituo mbalimbali vilivyopo katika huu mji, na sisi hata kule Kilimanjaro kuna maeneo ambayo yanalea watoto kama wale, mikoa mbalimbali, naamini hivyo vitu vipo. Kwa hiyo tuendelee kutoa kwa moyo, mwenye chochote aweze kushiriki na wengine. Hiyo ni namna ya kuweza kuzoa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuruni sana.